Kuna dada mmoja ambaye simfahamu na ni mara yangu ya kwanza kumuona kwenye mtaa. Lakini cha kushangaza akaniita jina. Alafu mbaya zaidi anipongeza kwa kazi. Sasa nikashangaa, kazi ipi ambayo mimi nimefanya naye na simjui?
Wewe umefanya kazi na watu wengi. Yawezekana labda umemsahau tu. Sasa mtu atakutaja jina lako afu hujawahi kufanya naye kazi na akujue.
Hapo ndo kuna swala la kujiuliza. Sasa nikawa na wasiwasi, inawezekana ni mpelelezi amekuja kwa ajili ya uchunguzi au vipi? Neno lake ni moja, hongereni sana kwa kazi nzuri mlioifanya. Sasa nikashangaa, niko mmoja hapo anasema hongereni kwa kazi mlioifanya.
Kazi ambayo umeifanya na nani sasa?
Hapo sasa kwa akaniacha dilema. Je, nimeifanya na nani?
Cha muhimu sasa wewe ni kumfuatia tu vizuri. Kama amekuachia mawasiliano yake, hebu jaribu kuongea naye.
Cho. Namba simu sina.
Binti yangu, ninaona Temba alikuwa anampenda sana Fatuma na hawezi kumsahau katu. Sasa naomba ujitahidi kadiri ya uwezo wako, na kumbuka hapa ulipo una uwezo mkubwa sana na una nguvu kubwa sana ambazo nimekupatia. Naomba hizo nguvu na uzifanyie kazi, na ujitahidi umweke katika kiganja chako Temba, na utakapokuwa umefanikisha hilo lengo utakuwa umerahisisha hata kazi yetu pia. Nafikiri umenielewa.
Sawa, nimekuelewa na ninajua unanijua fika uwezo wangu, na ndiyo maana umenirudisha kuifanya kazi hii tena. Na kuahidi nitatumia kila njia ili nilifanikishe hilo.
Sawa, naomba hiyo kazi uifanye inavyotakiwa.
Usiku kingia ni muda wa kupumzika, huku nikiwa nimechoka na kusogeza nguzeze, unibembeleze, uniliwaze, unibembeleze, uniliwaze mama Fatuma, Fatuma, mama Fatuma, Fatuma, mama ah, ah. Nipe raha mi, nipe raha mwenzio, nipe raha mimi, nipe raha mwenzio. Oh. Fatuma, Fatuma wangu mama, Fatuma, Fatuma mama we.
Unajua sana kuimba Temba.
Usiku mzima sijalala, nimekutungia nyimbo special kwa ajili yako mpenzi wangu. Umekuwa ni mwanamke ambaye unaniliwaza kila siku, na sijawahi kukutana na mwanamke ambaye ananipenda kama ulivyokuwa unanipenda wewe. Mimi natamani nikufuate huko uliko, na sana nikija huko tutaenjoy sana Fatuma.
Nishakwambia kuhusu hilo neno, nimekwambia mara ngapi sitaki kulisikia unaliongea. Kwa nini unapenda sana kuliongea?
Bana, kale katoto kanaonekana kana akili sana.
Hilo ni kweli, anaonekana na akili. Mimi mwenyewe nakubali kwa sababu vitu vyake sio vya kitoto.
Unajua kwa nini nasema hivyo? Mimi nimekutana naye juzi tu hapa. Tayari kashanijua hadi jina langu. Na anajua nachoenda kufanya kule na kwenda ni nini.
Itakuwa ni kweli. Mimi mwenyewe amewahi kuniambia kwamba huu mtaa una vitu vya ajabu sana. Watu waliokufa unaona wakitembea. Sasa pale nilishindwa kuelewa kabisa.
Alikuwa na maana gani?
Yaani kwa hapa mtaani anaona watu waliokufa wanatembea.
Yaani mpaka ananifanya niamini ule msemo wa kwamba sindano ndogo inashona mikoti mikubwa.
Umeongea hivyo unajua nimehisi kitu. Hapa kuna jambo.
Yule mtoto kuna kitu anacho. Kwa sababu mimi ni rafiki yangu sana. Najaribu kumchunguza kitoto kitoto, nitaelewa.
Hello.
Inawezekana vitu anavyokuwa anavizungumza vina ukweli ndani yake.
Au ndo wale watoto ambao wanasema kwamba wana nguvu za ajabu, labda wanaona vitu ambavyo havionekani.
Basi mtaa wetu tutakuwa na neema make kwa tumepata mtu mwenye maajabu.
Ah, Kikoti ndio umeanza masiara.
Sasa sikia, acha mimi niondoke.
Ah, mzee wa kubeti, naona kusuka mkeka huko.
Kama kawaida.
Ya, bila shaka ni wewe. Kuna siku ambayo tulikutana ulikuwa unamuulizia Fatuma. Lakini cha ajabu sasa, nilipokuambia kwamba Fatuma amefariki, uliondoka. Vipi? Kulikuwa na tatizo kwani?
Hapana, achana nayo hayo.
Ile siku niache na msongo wa mawazo sana. Na uniachia maswali mengi sana kichwani.
Wewe ni mcheshi sana eh?
Kawaida sana.
Kwa haraka haraka tu usingeweza kunikumbuka. Mimi nilikuwa nimepoteza kabisa.
Yaani kiufupi mimi huwa sio mtu mwepesi sana kwa kupoteza kumbukumbu.
Kuna kazi nataka nikupe. Wala hata usijali. Wewe fanya tu, baadaye utanielewa ni nini namaanisha.
Shikamoo dada. Sina shida na salamu yako. Na kama salamu ni mali, kuwa na wewe pate zako. Huyo sijini mtoto wako, sijini kinini chako hicho. Hivi umekitoa wapi kwanza nikuulize?
Ilikuwa napaswa upokee salamu yangu kwanza, ndio unipe malalamiko kuhusu huyu mtoto.
Sasa naomba unisikilize. Ninakuomba na nakushauri kitu hiki kimoja. Chukua huyo mtoto umrudishe alikotoka.
Kakukosea nini mwanangu?
Nafikiri umenielewa. Naona sasa huyo mtoto anataka kuanzisha vita ambaye hataimaliza. Ngambo unyungwa anyendi mukerebe unusokere bukerebe niragire. Mutakumenya omwijo kumenyara.
Nilisikia kilichokupata.
Hivi ilikuwaje mpaka kwanza kumtafuta mtu ambaye umfahamu na mjawahi kukutana sehemu yoyote ile wala kuzungumza chochote?
Najua inakuuma sana na najua unapitia magumu kiasi gani. Ila haitamaanisha utaendelea kuishi katika maumivu mpaka lini. Acha kumfikiria mtu ambaye ameshafariki tayari. Temba, mimi nipo tayari kuwa wako. Nakuahidi nitakufanyia kila kitu ambacho Fatuma alikuwa akikufanyia na zaidi ya hivyo alivyokuwa anakufanyia. Naomba nafasi.
Kwa hilo dadangu ni ngumu sana. Kumsahau mimi Fatuma ni ngumu. Nampenda sana Fatuma. Ni mtu ambaye tulipendana. Hakuwahi kunisaliti, sikuwahi kumsaliti. Yaani kilichobakia mimi nasubiria kufa tu ili nimfuate kule aliko Fatuma.
Inatakiwa upige hatua. Anza maisha yako upya. Utamfikiria Fatuma mpaka lini? Unafikiri maisha yako yatakuwa hivi mpaka lini? Hebu nipe nafasi. Nitakufanya kabisa umsahau Fatuma. Nakuahidi hilo.
Dada, mimi na Fatuma tuliweka ahadi nyingi sana. Ahadi nyingi sana. Sema ndio hivyo tu, mnapopanga ya kwenu na Mwenyezi Mungu anapanga ya kwake. Yaani ninachokisubiria mimi ni kufa tu, nimfuate Fatuma kule aliko.
Temba, mbona kama una wasiwasi sana?
Niko sawa.
Usiniogope. Hauna haja ya kuniogopa. Unapokutana na mimi kuwa na amani kabisa, kwa sababu mimi ni mtu mzuri sana kwako.
Ila chunga tu usiniuzi.
Hiyo haina shida, haina shida.
Nilifurahi sana niliposikia mmemuua Fatuma.